Bought a land in June, though sijamaliza kulipa. Juzi one of the son, not really son, akatuambia the space tulipewa was wrong. So mwenye alituuzia anasema tusonge kidogo, though our surveyor insist hiyo shamba ni ya huyo mama. Could there be a game being played? The only way out ya kuconfirm hivyo ni kufanya service ambayo inaitwa geolocation. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa geolocation ni kulocate ile parcel yako kutumia geographical coordinates. And that is why ukinunua shamba, I keep insisting unahitaji surveyor. Surveyor, the first service anafaa kufanya ni hiyo geolocation. Geolocation inamaanisha ile deed plan ambayo ili produce ile title deed iko na the geographical coordinates. Na sasa hizo geographical coordinates surveyor anafaa kununua register index map ama anunue survey plan, azichukue, a extrapolate, aziweke kwa mashini yake, alafu mashine lazima ikuwe digital machine, alafu mashini yake itatambua kwa ground kama ile title deed na shamba kwenye mfuasi amenunua kama ziko the same. Sasa pia huu mfuasi I'm happy kuona that amecoincide na my civic education zenye husemanga kwa ground ukicheza utapewa wrong location. Sasa let me pose a question. Let's say unanunua shamba Kiserian. Hizi shamba ziko na jina moja ya the landowner. Landowner anaitwa Njogu Surveyor. Na Njogu Surveyor ako na plot tano Kiserian, zote ni 50 by 100, zote zinatoshana, dimensions ni 0.05 hectares. Nikuulize na lakini hizo plot kuna moja ya 2.5 million na kuna nyingine ya 400,000 na kuna nyingine ya 1 million. Ukienda kununua ile ya 2.5 million, unaweza tambuaje that hii title deed ni ya hii shamba na si ya ile 400,000? The only way ya kuconfirm hivyo, that's why ukinunua shamba, especially kama ni ya kampuni, kampuni ya mashamba pia huwanga kwa hivyo, shamba zao zote ni 0.05. Shamba zote kuna lane ya kwanza. Lane ya kwanza yenye imekaribia barabara tunaongea about 800,000, lakini zenye ziko huko mwisho ni 250,000. So venye client amesema that one of the sons akatuambia the space tulipewa was wrong. Hivyo this is the way you are scammed, kwa sababu space yenye umenunua umeuziwa 2.5 million. Lakini wakati umenunua title deed unapewa title deed ya 400 ile ya 400,000. After ume make payment ndio utaambiwa, oh, hii space ni wrong, hama kule. So inamaanisha shamba ya 400,000 umeinunua bei ghali kwa sababu you never involved your surveyor. Na tulisema surveyor charges zake huwanga ni kidogo. Surveyor akikuja kwa ground huwa anakucharge tu sachet of coffee. Ukimpea tu coffee peke yake ka sachet, kama hii sachet nimepewa after nimetoka field work, nimeconfirmia client and client beacon zake with the geographical coordinates na tumefanya geolocation, na sasa huo client hana shida. So this is the current scam ya unanunua shamba, after ume make payment, kumbe hiyo shamba unaonyeshwa ingine kwa sababu bei zao ni tofauti. Shamba moja ni 400,000, ingine ni 900,000. Kwa ground unaonyeshwa ni 900,000, paperwork ni ya 400,000. That's why unahitaji surveyor wako ukinunua shamba a confirm location through geolocation, a confirm dimensions na athibitisha that hii title deed na hizi karatasi ziko the same. So Njogu Surveyor, civic education is important. Kama unataka kuwasiliana na mimi, my number is in the bio. You can always reach me out and ask a question on civic education. Again, kama unanipigia simu, I charge a consultation fee via phone call. Thank you.